Nyuma na umepoteza mwelekeo na unafika mahali hata unalala bila kuomba. Ndipo tukaona mtu wa Mungu akagundua kitu. Nataka usome hapo haraka tupate kutembea.
Mfalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elijah,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
angalia, twakusihi, yaani mji ni safi
kama Bwana wangu,
kama Bwana unavyoona,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji yake hayafai
na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza.
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, nileteni chombo kipya na mlete chumvi hapa ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya
Akatoka akaenda mpaka chemichemi mojawapo,
akatupa ile chumvi humo ndani,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya, hakutatoka
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
kufa wala kuzaa. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Kwa hiyo ilikuwa wale watu walikuwa wanakunywa yale maji, wanapikia yale maji, kwa hiyo yalikuwa yanasababisha kuharibika vitu. Maji yaletayo laana yanaletaje? Hiyo laana imepandwa humo ndani kwamba atakayeyanywa maji haya awe hivi. Maji ni shoti, hayana shida, lakini kinachowekwa humo ndani. Kwa hiyo nashangaa unaanza, inaweza ikawa laana ya kushuka kiroho, maana ndicho ambacho Balaamu alikusudia alipoitwa na Balaki kwamba njoo nilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda. Sasa kilichofanyika ni kualika sadaka. Unajua huwezi ukaenda kwenye sherehe bila kunywa maji. Hiyo mboga, wali, chakula chote maji. Kumbe yale maji yametamkiwa laana kwamba watakapokula tu. Na kweli hao watu walipotafuna walishangaa, wewe hivi huyu binti wa nani huyu? Wewe mzee. Wewe wakafanya kazi yao. Walipokula tu, kwa sababu yale maji yanaleta nini? Unashangaa, unalamba kesho tena, kwa sababu kuna kitu kimo ndani yako kinafanya vita na wewe, kinazuia usifunge, kwa sababu ukifunga kinakimbia. Kiliingiaje humo ndani? Kuna watu hawana pepo, lakini wana nguvu za pepo kupitia hivyo vitu. Unajua nguvu inaweza ikakaa kwenye kitu chochote, hata kwenye hiyo nguo. Ndio maana kuna mtu ananunua nguo, tukipiga fire zinatoka pepo, tukipiga power tunaona unashuka kule. Kumbe kwenye ile nguo kulikuwa na nguvu za kipepo zilishatamkiwa kwamba atakayenunua kwenye viwanda, atakayevaa hii kitu awe kahaba. Na kweli ukipiga tu naanza kuwaza uzinzi muda wote. Fuatilia tu za nusu nusu, uchi za ovyo ovyo, ukivaa akili zako zinaanza kuharibika, zinakuwa na nguvu fulani, zinakuwa na nguvu ambayo imetamkiwa pale. Sasa nguvu yoyote inaweza ikakaa kwenye kitu chochote. Sasa mara ngapi umekula nguvu za giza? Tutaona wengine wanatapika leo, wengine unanyweshwa hata usaha. Sasa una Mungu. Na Yesu anaelewa hivi. Yesu anaelewa hivi. Luka ile sura, nataka usome hapo mstari wa 18. Tunaona unashuka tu kiroho, yaani unashuka kama ugali wa muhogo, unashuka tu ovyo ovyo, maombi huwezi.
Ibada huwezi, hela hauna, kila kitu hauna, kila kitu hauna, na mbinguni hautaenda. Bora basi, kwa sababu ibadani.